Naam, ndugu mtazamaji, tunaendelea hivi sasa na Dira ya Magwiji, taarifa zetu ambazo zime mengi mengine ambayo yamejiri mchana wa leo.
Naam, basi gwiji wa utangazaji Leonard Mambo Mbotela amezikwa hivi leo katika maziara ya Lang'ata katika hafla iliyogubikwa na simanzi, familia, marafiki na wanahabari.
Mtangazaji huyo mkongwe anajulikana kwa kipindi chake maarufu cha Je, Huu ni Ungwana, alitunukiwa kwa mchango wake mkubwa uandishi wa habari na utangazaji humu nchini.
Wakati wa mazishi hayo, Baraza la Kitaifa la Mashujaa ambalo Mbotela alihudumu kama mwanachama wa bodi serikali kuanzisha hazina maalum ya kusaidia mashujaa wa kitaifa ili kuhakikisha ustawi wao unalindwa katika miaka yao ya baadaye.
Mtangazaji nguli wa humu nchini Leonard Mambo Mbotela amezikwa leo katika maziara ya Lang'ata kwenye hafla iliyokuwa imegubikwa na hudhuriwa na familia, marafiki na wanahabari wenzake. Leonard Mambo Mbotela ambaye kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana kilikuza vizazi vingi humu nchini, kilisherehekea jamii na kitaendelea kukumbukwa kwa muda mrefu baada ya yeye kuaga dunia. Familia ya Mbotela ilimtaja marehemu kuwa baba mwenye upendo, babu na kielelezo chema wake ulienea zaidi ya chumba cha habari.
I will definitely miss his jokes and his laughter. Go well, bye, and msalimie my friend Paulina.
He relied not on his fame, curiosity or skill, but on his discipline to leave an imitable legacy, having stuck with his employer even when private media houses offered better remuneration packages and perks.
Is a resting place, and we believe that our brother, the Lord has called him home to rest. He will not continue doing the program Je, Huu ni Ungwana. Hapana, he is his labors, 84 years of laboring and working hard. And so that is heaven for you.
Marafiki na wanahabari wenzake katika tasnia ya wanahabari walimsherehekea Mambo Mbotela kumbukwa kwa zaidi ya miaka na vizazi vijavyo vya Wakenya.
Be well, great legend of our times. We'll remember you for great presentations in the newsroom like Kadenge na Mpira, Je, Huu ni Ungwana, Dunia Imepasuka, Tutapatana Mbele, Faraja kwa Wapendwa Wote.
But he was a good man and a man that Kenyan men should read about, internalize, and understand that when you're a pillar of a family, it starts with the home.
Hafla hiyo ya mazishi pia iliambatana na wito kutoka kwa Baraza la Mashujaa wakitaka serikali wa hazina ya kitaifa kwa ajili ya kuwasaidia watu waliotumikia taifa hili kwa kiwango cha juu.
There are things which have been said by the government. There are some of the things he was articulating. And I believe in prayers, calling our mind where heroism should be taken into account for the futuristic of Kenya's best at their performance. May we honor Leonard Mambo Mbotela as one of the aspects to go home with. Let Mambo rest. All the family.
We are very grateful. We missed him, but God knows where to take him to, and we pray him to be taken to the best place. But I want to appeal to His Excellency the President and the government concerned for the culture and issues related to heroism. It is very imperative for an institution like this that recognize heroines.
Huku jeneza la Mambo Mbotela likishukishwa ardhini, waombolezaji waliimba nyimbo za mazishi. Muda wa kukaa kimya ulizingatiwa kwa heshima. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mungai.